Kaunti nyingine ambapo wakazi wa vijiji vilivyoko maeneo ya visiwani Lamu Mashariki vikiwemo Ndhau na Kiunga wanalazimika kukesha nje kwenye visima wakisaka maji ambayo yamekuwa adimu. Rahma Rashid anaeleza athari za uhaba wa maji katika vijiji hivyo.
Chemi ya maji inayotegemewa visiwani Lamu ni mvua pekee, ila mvua zimekosekana kwa muda mrefu. Katika kijiji cha Ndhau hapa visima 7 vimesalia na maji kidogo tena yenye chumvi. Vyanzo vya moto ni ishara wazi kwamba kina mama ukesha hapa kupata japo mtungi mmoja wa maji.
Kama mnavyoona, mnaona kina mama hapa wanareuka, wengine wanaamka saa 10 usiku, wengine wanalalia huko huko na ni wasichana pengine. Na hii inaleta picha mbaya kwa haswa kwa wanawake, sababu na serikali yataka izingatie kwa haraka hii mambo kama hii.
Na si tukija huku ni guarantee utakuja na kupata maji. Utakuja kwanza uunge foleni, maybe ukae the whole day. Kama sisi hapa tumekesha, tuliingia huku saa 3 usiku. Shida ambayo iko ni kwamba hiyo maji inajichucha na mchanga na pia si maji ati ni maji mazuri ya kunywa, iko na chumvi, huwezi pikia chai, huwezi kunywa. Inatumika katika kupika na kuoga peke yake. Hii ingine tunanunua mineral water ndio watoto wanakunywa.
Serikali ya kaunti ya Lamu imeunganisha mifereji ya maji nyumba baada ya nyumba, mashini za kuondoa chumvi majini zikitumika kuyabadilisha maji ya bahari kuwa maji safi ya kunywa. Kijiji cha Ndhau mashini imeharibika zaidi ya muda wa wiki 2 sasa, na katika kijiji cha Kiunga maji pia ni changamoto.
Maji mpaka saa hii tuko na shida ya maji. Ni hapo mifereji yetu hapo chalochiliwa hakuna kabisa kabisa hata tone. Lakini mpaka saa hii tumefungiwa ni shoo tu, hatuna maji. Miezi 3 kufungua pipe.
Kumekuwa na shida kubwa ya maji kaunti mzima, lakini zaidi kwa Lamu East sub county. Na jambo la kusikitisha haswa tukielewa kuwa kumetumika zaidi ya shilingi milioni 200 na serikali ya kaunti ya Lamu kuboresha huduma ya maji katika Lamu East, lakini kwa masikitiko naona hizo pesa zilitumika kiholela kwa sababu shida ya maji bado iko pale pale.
Wanafunzi wa shule hulazimika kuchelewa kuingia madarasani, muda mwingi wakiutumia kusaka maji na vibuyu majumbani. Shuleni hakuna maji.
Tumepata changamoto sana mzito upande wa maji, wanyama wanaumia, watoto wanaumia, famili yote imeumia kwa shida ya maji. Magavana, makonsela, maseneta, mko wapi? Mko wapi? Tumeumia.
Wakazi Ndhau lazimika kukesha zaidi ya masaa 24 katika visima hivi vya belebele ili kusaka maji ya kunywa ambayo pia yamekuwa nadra kupatikana. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.